Hello guys, leo ni siku nyingine tena na kwenda kuelekeza jambo moja ambalo ni nzuri. Kama tunavyoona hapa tuna timu ambayo inaitwa Amabari na Matsumoto Yamaga. Sawa eh? Kwanza kabisa nataka uelewe kitu kimoja, ninakwenda kukuelekeza jinsi gani unaweza ukatabiri magoli mengi kwa first half na magoli mengi kwa kipindi cha pili, yani second half. Sasa mara nyingi hii trick huwa sifundishagi sana kwa sababu inacheza sana na yani inahitaji kucheza sana na akili, yani inahitaji ucheze sana na akili ya muhindi. Yani kama hutacheza na akili ya muhindi, maana yake hapo wewe utaangukia pua. Yes, nitakupa kanuni, lakini hii kanuni pia peke yake haijitoshelezi, maanake inatakiwa pia uweze kujua baadhi ya vitu mbalimbali, ila nitakuelekeza hapa ni jinsi gani unaweza uka handle hicho kitu. Sawa eh? Kwanza kabisa kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupokea notification kama nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa leo tunazungumzia kwamba kuna option inaitwa ngoja nikuonyeshe. Okay, ni hii hapa inaitwa half with more goals. Half with more goals. Okay? Hii half with more goals, hii hapa umeandikiwa first half, alafu hii umeandikiwa second half, na hii umeandikiwa iko. Iko maana yake ni ulingano wa magoli. Hapa tunazungumzia kwamba magoli mengi kipindi cha kwanza au kipindi cha pili au vipindi vyote viwili magoli yawe yamelingana. Hapo nahisi utakuwa umenielewa, nimekufafanulia kwanza maana ya hii option, maana yake, alafu tuje tuangalie sasa. Tuje tuangalie unachaguaje endapo ukiona vipi unachaguaje. Yani mfano labda game kama hii. Kwanza kabisa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii option kwa mfano kama hii Bet Power, muhindi huyu huwa hauweki kila timu hiyo option. Yes, na akiona option hii huwa inatoaga magoli mengi au timu inatoaga magoli mengi, huwa haweki hii option. Kwa nini sasa? Haweki kwa sababu moja tu. Anajua tabia za wachezaji wa mpira, yani anajua tabia zao. Huwa wanapoingia kipindi cha pili wanakuwa wana nguvu kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu ile inakuwa ni final kwao, ni nani nafasi ya mwisho, kwamba dakika zile zikishaisha 45 za kipindi cha pili, maanake hakuna tena nafasi nyingine. Lakini half time wanaweza wakajitahidi, lakini wakijua muda bado, kwa hiyo bado wanaendelea kutafuta makosa ya wapinzani wao. Sasa nisikilize kwa umakini. Huwa haweki kama mechi inatoa magoli mengi, haweki. Yaani goli 5, goli ngapi, haweki. Au goli 4 haweki. Kwa nini? Kwa sababu anajua magoli mengi yanapatikanaga kipindi cha pili. Kwa hiyo wewe endapo sasa atakuwekea hiyo mechi, lazima wewe utachagua kipindi cha pili. Kwa hiyo ukichagua kipindi cha pili, maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba wewe utakwenda kushinda. Kwa hiyo odd ambayo ni odd nzuri ambayo unaweza ukapata game moja tu ukaweka hela tayari, kwake anakuwa na maumivu. Yes, ndio maana anatumia akili nyingi sana, na ndio maana wewe inatakiwa utumie akili nyingi sana. Ukiona game kama hiyo imewekwa, kwa mfano kama hii imewekwa Maana yake ni nini? Maana yake hii game iko 50-50. Yaani amini usiamini, iko 50-50. Kwamba inaweza ikatoa kipindi cha kwanza au ikatoa kipindi cha pili. Maana yake na magoli haya hayatakuwa mengi, yamezidi sana mawili matatu. Sasa je, haya mawili matatu kwa jinsi walivyo hawa au kwa timu hii yatapatikana muda gani? Ndo tunakwenda sasa kwenye analytics moja kwa moja kwenda kujua sasa tunafanyaje. Tukija kwenye goals, kwanza tuangalie hii ina uwezekano wa kutoa magoli mangapi. Tunaona hapa huyu Amabal ana uwezo wa kutoa goli mbili kama tunavyoona hapa, lakini wa ugenini ana uwezo wa kupata goli au asipate goli kwa sababu ya odd ya over 0.5 ina 1 ya 50, manake ni tuseme ni nusu na robo ya odi mbili. Sasa maanake anaweza toe au asitoe, lakini kwa sasa hivi, nisikilize kwa makini, kwa sasa hivi, kwa game za sasa hivi huwa mara nyingi anapataga goli. Yes. Kwa hiyo kuna hatihati sasa, huyu akapata hizi goli mbili wa nyumbani au akapata goli moja tu, na huyu akifanikisha kupata goli moja manake ikaisha 1-1. Sasa twende kazi sasa. Katika hizi goli zitapatikana kipindi gani? Maana hapa tumeangalia kwa ujumla wa nyumbani kupata magoli na ugenini kupata magoli. Sasa je, yatapatikana muda gani? Ndipo tunapoanza sasa kutafuta. Kwanza tuangalie in general, kuna uwezekano wa magoli matatu? Yes, kuna uwezekano wa magoli matatu, lakini sasa hayo magoli matatu yanaweza yakapatikana. Hayo magoli matatu yanaweza yakapatikana au vile vile tena yasipatikane, ikatoka 1-1 au 2-0. Sasa ni wakati gani yatapatikana hayo magoli? Lazima tujiulize. Ndipo tunatafuta sasa alternative. Kwanza tuangalie uwezekano wa magoli wa kupata first half. Je, ameweka? Yes, ameweka hii kwamba first half ameweka uwezekano wa kupatikana goli moja, inawezekana, lakini uwezo wa kupata goli mbili ni ngumu kwa first half. Tunaona hapo, lakini hii goli moja inawezekana. Sasa tukija hapa, ambayo ndio option yetu sisi sasa tunaitakiwa kuitumia, tunaangalia je, tunafanyaje? Uwezekano mkubwa wa first half kupatikana goli moja kushuka chini upo, si ndio? Sasa tuangalie hapa tuone kama kuna second half. Mbona ameficha? Kwa sababu ilitakiwa aweke pia second half overs and unders, hajaweka. Maanake kuna kitu we amekuficha hapo, hataki we ujue. Kwa hiyo kama kuna kitu amekuficha, amekuonyesha hii kwamba ana uwezo kupata goli moja. Sasa mimi nakusanua, trick utakayetumia hapa ni kuchukua hizi odi tatu kwamba magoli mengi yatapatikana kipindi cha kwanza, kwa sababu wao wameshajua kwamba magoli mengi huwa yanapatikanaga kipindi cha pili. Sasa weka magoli mengi yanapatikana kipindi cha kwanza. Hii itakusaidia hata kama hii haitatoka. Nisikilize kwa makini, hata kama hii niliyoichagua hii haitatoka, tumia kanuni hii na utapata sana matokeo, kwa sababu hawa wanaweka kitu kinyume, yani kinyume ndio wao wanaweka, alafu ile kinyume yake wanaikataa kwamba hii haiwezekaniki, kumbe ndiyo ambayo inatoka. Na ndio maana huwa tunapoteza muda mwingine tunapoteza pesa nyingi kwa sababu kuto kujua tabia za hawa bookmakers ambao ndo wanafanya arrangement ya hizi timu na kujua wao huwa wanafikiriaga nini Pindi wanapozitathmini hizi timu husika na wachezaji wake. Yaani hii game wanajua kabisa kuna fulani hata kuwepo, fulani hata kuwepo, yani information zote wanazo. Yes, hakuna timu wanayoiweka humu ambayo hawana information nayo. Hakuna. Na ndio maana kuna timu unakuta app hii wameweka huko hawajaweka. Ukiona sehemu hawajaweka, hawana information na hiyo timu. Kwa hivyo vyote vinatokana na nini? Na namna ambavyo wao wanajaribu kuinvest. Wao wanasema wana invest pesa, wao walisha invest kwenye kuwa maandalizi ya hivi. Sasa wanajaribu kuinvest katika pesa hewa, yani kwamba wewe unaambiwa tu utashinda kiasi fulani, lakini bado kama hautashinda manake wao wamechukua pesa yako. Yes, wao wanatumia akili, sawa, na elimu zao. Sasa hapa utaweka kipindi cha kwanza, magoli mengi kipindi cha kwanza ina odi 3. Utashangaa kwa nini mimi nimeikataa hii odi 2 ikiwa ndio ndogo, kwamba magoli mengi yapatikane kipindi cha pili. Yes, opportunity ipo kwa kipindi cha pili, opportunity ipo kipindi cha pili. Lakini je, kwa nini timu hii wameweka hii option? Ni kwa sababu wanahitaji timu hii iwaingizie pesa kupitia option hii. Endapo mtu ataitumia hii, maanake ili wao wapate pesa. Na kusema iko ina 3 ya 40, maanake ni juu ya odi hii iko. Sawa, eh? Maanake kuwa iko kulingana vipindi vya magoli hapa itokee. Tunasema kwa sababu ya football kwamba kwa mfano kama kuna game moja mimi nilikuwa naiangalia live, watu kipa wachezaji wake wanashambulia kwenye timu pinzani, yeye anatoka anaenda kula, yani anaacha goli wazi, anaenda kutafuta pizza sijui nini, wanampa anakula. Watu wamepiga counter attack, mtu kanyosha chuma. Si mnaelewa vizuri? Yani kuna wakati wanafanyaga vitu ambavyo sintofahamu, kwa sababu sisi huwa mara nyingi game zile hatuzioni live, tunaona tu yule kafungwaje huyu, kumbe kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo wewe huvioni. Imagine mtu anaacha goli anaenda kula, yaani wenzio wanacheza, ana imani kwamba wewe hawezi kutoka, wewe atoke kwenye goli lile wanakoshambulia waje mpaka wanifunge mimi, haiwezekaniki. Kumbe ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo kuna kauzembe huko kanafanyika sometime ili tu kuna mambo yaharibike. Kwa hiyo hivi nilivyofanya hapa, manake utakuwa umenielewa vizuri sana. Triki hii wewe ikatae odi ndogo, yani wewe ikatae odi ndogo, ikatae kabisa. Yani ukiona hivi, ukiona odi ndogo ikatae, ichukue ya size ya kati. Hiyo itakusaidia sana sana sana, itakusaidia mno. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo pekee unaweza ukatabiri hivi. Kwanza jihakikishie, je, kuna uwezekano wa kupata goli kwa hiyo first half? Ikiwa kuna uwezekano tu wa kupata goli hata kama ni mmoja, wewe nenda kachukue first half magoli mengi. Hiyo itakusaidia sana, kwa sababu kipindi cha pili hicho kikianza, kuna kitu fulani kitakuwa ambacho yani kwa wale wachezaji kimepoa, kwa sababu tayari wamesharuhusu goli, kuna kupoa fulani hivi kuna kuwepo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana katika football, lazima nitakuwa tuyatambue hayo. Kwa hiyo hapa ni odi 3 ambazo hebu tutazame hii itaishaje. Na inawezekana hii isitoke, sawa, lakini hii kanuni inaweza ikakusaidia mno. This is a booking code kama utapenda kutumia. Kwa hii unaweza ukatumia kwa app yoyote ile isipokuwa app ya 1xBet, kwa sababu wale hawadanganyi sana, hawadanganyi kupitiliza. Kule utaangalia uhalisia wanaokuonyesha kwenye market. Kwenye app hizi zingine hizi kuna kaudanganyifu sana, kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Hiyo game ambayo ina odi 3 tutazame, tusubiri tuone. Na hisi nitacheza kama saa ngapi?
Okay, saa 7 kamili. Bado kama lisaa. Hii itakupa majibu na mwongozo kwenye hii nani,